Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba Haji Sunday Manara ameamua kumsifia mchezaji wao kiungo mshambuliaji wa timu ya Young African Saido Ntibazonkiza Saido mara baada ya performance safi kabisa ambayo aliionyesha kwa siku ya jana katika mtanange wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 15, yani wakimalizia ungwe nzima ya mzunguko mzima wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ambapo waliweza kukutana na Mtibwa Sugar na mchezo ulichezeka Morogoro Tuliani katika uwanja wa Manungu Complex, na Yanga wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0, na mabao hayo mawili ikiwa Saido Ntibazonkiza amefunga bao moja na kuchangia bao moja, bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, ujumla wa mabao mawili ya Yanga siku ya jana. Ameposti picha ya Saido Ntibazonkiza na chini ameweka caption ambayo moja kwa moja inasomeka hivi: Saido, unayo akili na miguu bora mno miongoni mwa wachezaji wa ligi kuu yetu. Kwamba Saido anayo akili na miguu bora mno miongoni mwa wachezaji wa ligi yetu, akimaanisha ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu. Wewe ndio mwanadamu mwenye exposure kubwa ya uwanjani kuliko yeyote yule. Nitaomba nirudie hapo kwamba wewe ndio mwanadamu mwenye exposure kubwa uwanjani kuliko yeyote yule. Umecheza katika ligi kubwa ambazo wengine hawathubutu. Maarifa yako ndani ya pitch siyo ya kupigiwa debe, bali ni ya ukweli ukweli. Eb, nenda sasa ukawape kikombe chao wananchi. Nendeni mkashirikiane na wenzio kutupa furaha wenye nchi yetu. I know football. Hakuna anayekusogelea bro. Jana uliwazidi mara kwamba jana ulikuwa zaidi ya Maradona pale Manungu. Ati Saido Ntibazonkiza Saido. Hiki alichokisema Haji Sunday Manara anasema hivi: I know football, hakuna anayekusogelea bro. Ni maneno fulani hivi anaonyesha kwamba Saido Ntibazonkiza huenda ndiye mchezaji bora zaidi kuliko wachezaji wote, kwamba I know football, hakuna anayekusogelea bro. Lakini pia kuna neno lingine anasema hivi: wewe ndio mwanadamu mwenye exposure kubwa uwanjani kuliko yeyote yule. Na anakwambia kwamba umecheza katika ligi kubwa ambazo wengine hawathubutu. Maarifa yako ndani ya pitch sio ya kupigiwa debe, bali ni ya ukweli ukweli. Ni kila alichokiandika Haji Sunday Manara juu ya kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza jana mara baada ya kuipatia Yanga ushindi, naweza kusema hivyo, akishirikiana na wenzake. Alifunga bao dakika ya 50, yani katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia akaja kuwapatia Yanga tena assist ambayo ilizaa bao, na bao lililofungwa na Fiston Kalala Mayele ilikuwa dakika ya 67. Kama tunavyofahamu kwamba uwanja wa Manungu tayari walitamba wasemaji wa timu ya Mtibwa Tobias Kifalo alitamba kwamba Manungu ni sehemu ya vita, ni sehemu ya machinjioni, lakini mwisho wa siku walichinjwa wao Mtibwa Sugar, Yanga hawakukubali kuchinjwa. Yes, ukiangalia kwa upande wa watani wa jadi, upande wa Simba wao walipata draw tasa ya bila kufungana, lakini Yanga wao wakaibuka na matokeo. Na upande wa Mtibwa Sugar kabla ya mchezo walisema kwamba sisi tunaenda kuichinja Yanga na tunaenda kuandika historia, lakini Yanga ndio wakaandika historia katika uwanja wa Manungu mara baada ya kuichinja Mtibwa Sugar. Iki alichokisema Haji Sunday Manara kwamba Saido Ntibazonkiza ndiye mchezaji bora ligi kuu, huenda ni bora kuliko wote. Kwa kile alichokiandika, utakuwa na maoni yapi? Na je, unahisi ni kweli? Shaka kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.